Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwamba Mheshimiwa Waziri amekiri mwenyewe ya kwamba tatizo hili lipo Kigamboni na ni kubwa. Katika majibu yake unaona anaeleza kabisa kwamba umeme unaopatikana Kigamboni unakidhi kuhudumia wateja 12,000 tu, wakati wakazi wa Kigamboni ni zaidi ya 300,000. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikifuatilia suala hili tangu mwaka 2016 Mheshimiwa Muhongo akiwa waziri wa nishati. Majibu ni haya haya. Mheshimiwa MGALU, wewe ni shahidi, nimeshakutana na wewe mara kadhaa tukijadiliana swala hili hili na majibu yamekuwa ni haya haya. Je, serikali ina nia thabiti ya kuondoa tatizo hili Kigamboni kweli? Swali la pili, katika majibu yako umeonyesha kwamba kuna ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Kurasini cha KVA 132 ambacho unaeleza ya kwamba kinakamilika mapema Aprili 2019. Tunavyozungumza leo ni mapema Aprili 2019. Je, kituo hiki kimekwishakamilika?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Subira MGALU, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbunge Lucy Magereli kama ifuatavyo. Katika swali lake la kwanza la nyongeza, Mheshimiwa Mbunge amesema kwamba majibu ni yale yale na vipi ni nini mkakati wa serikali. Mimi nataka nimthibitishie Mheshimiwa Mbunge majibu si yale yale kwa sababu zipo hatua zinazoendelea. Na tatizo la katika kwa umeme hususan sio Kigamboni tu katika mji wa Dar es Salaam, ni kutokana na kuongezeka kwa mahitaji na kuzidiwa kwa kituo cha Kigamboni. Nini serikali, kituo cha Ubungo cha jumla, nini serikali imefanya? Yapo matengenezo makubwa pia yanaendelea pale Ubungo, ambapo kwa sasa kituo kile ambacho kilikuwa na uwezo wa kusafirisha umeme wa megawati 635 kwa ujumla kwa mkoa wa Dar es Salaam na mahitaji yake ni megawati 500, lakini inapotokea kwa mfano kituo cha Songas, kituo cha Tegeta, kinapotokea matengenezo ya mtambo mojawapo, lazima kunakuwa na mapungufu ya umeme katika maeneo mbalimbali ikiwepo Kigamboni. Lakini kwenye jibu langu la msingi nimesema kwamba hatua zilizochukuliwa zaidi ya bilioni 16 zimewekezwa katika kituo cha Dege, zaidi ya bilioni 1.5 zishatumika. Kwa hiyo nataka nimthibitishie Mheshimiwa mbunge nia ya dhati ipo, na si kwa Kigamboni tu, kwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika ameuliza, Mheshimiwa mbunge dada Lucy anaulizia kwamba ujenzi wa hiki kituo ambacho nimekitaja Dege, nimesema mapema Aprili. Nataka nimthibitishie Mheshimiwa mbunge kwamba kituo hiki mpaka ifikapo tarehe 30 mwezi wa 4 kitakuwa kimeanza kufanya kazi. Na lakini alisema kwamba umeme katika kituo cha Kigamboni kinahudumia watu 12,000. Nataka nimtaarifu kituo cha Mbagala pia kinahudumia wakazi wa Kigamboni na umeme mwingine ambao unatokea Ubungo. Asante.